Refresh.
Bana, bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaelekea kwenye front page, na kwa kwanza bana, leo tuko na wakali wa ngoma ya Maboss hapa, namzungumzia BILLNASS akiwa amemshirikisha Juma Jux, au sio bwana?
Kibwana ba.
Ehe. Kiukweli bana, mimi niwapongeze kwanza hawa wana, ni moja kati ya watu ambao wameutendea sana haki huu wimbo.
Yes.
Ngoma kali, lakini kile ambacho mimi napenda sana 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 ni the way ambavyo wanafanya promotion.
Yes.
Kweli wameuvaa ubosi.
Yes.
Hapa naelewa sasa kwamba Dulla Makabila asingeweza kufit kwenye hii ngoma.
Kwani wanasingeli hawezi kuwa mabosi?
Ah, kaka bwana. Ah, deti kaka, dada.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hebu angalia kwanza ile mindinga iliyoko na paki pale.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Kwamba Billnass
Mibenzi sijui E-class, sijui mivinyete, na mi range minini.
si angekodi?
Sasa je, nani aje kuingiza nani pale nani yake pale crown ya athlete pale DP nini sijui DPA namba yake.
Angekodi.
Ah.
Sawa.
Dulla Makabila.
Basi Dula, kuna namna ambayo utaenda kuongea na Mchaga vizuri. Anyways, watu wengi bana Mchaga tulikuwa tunadhania au tulikuwa tunasubiria ujio kwamba inawezekana hii collab ambayo sasa hivi ingekuja ambayo tumeona kati ya Jux pamoja na BILLNASS, pengine tuli expect kumuona Simba ndani yake, kwa sababu pengine the attention alikuwa ameiweka vile kwamba unajua kwamba ukipitia kwenye mitandao yake ya kijamii alipost kwenye feed kwamba ngoma zake zingine zote ambazo hajawahi kuzitoa pengine sio kubwa kama hii ambayo alitaka kuachia sasa hivi ya Mabosi, in which tuli expect huenda labda tungemuona Diamond Platnumz akiwa featured, kwa sababu pia napo tumeona ukaribu wake kwenye studio sessions mbalimbali, lakini pia napo kuna namna ambayo iko na ukaribu na watu wa WCB.
Okay. Yeah, mabosi.
Tukaona okay, inawezekana labda this time around akawa amekuwa featured na au amemfeature Diamond Platnumz, lakini tumekuja kumuona pamoja na Jux ambayo hiyo ngoma ya Mabosi imekuwa tofauti kidogo, na since tuko naye hapa atueleze kuhusiana na hili.
Imekuwa tofauti kidogo.
Of course wimbo wangu na Diamond ni wimbo mkubwa na ni mzuri sana. Na kutofanya piano, piano ni mziki mzuri na ngoma nyingi za piano, na nasikiliza pia ngoma za wasanii wengine za piano, na zipo ngoma nyingi za wasanii wa ndani na wa nje za piano ambazo nazipenda. Kwa hiyo piano ni mziki mzuri sana na ninazo ngoma za piano. Ukija kwenye collab yangu na Diamond ni collab kali na kubwa. Lakini hii ilikuwa ni time ya mabosi. Kama ambavyo unaweza kuona mzee Komasava ambavyo linaondoka duniani, unaona. Kwa hiyo cheki ratiba zake, unaona kabisa mimi naheshimu ratiba za mtu na kazi yake, kwa sababu mpaka tumefanya kitu kizuri na kikubwa, ipo time yake itatoka wakati ambao sahihi. Hata hii ngoma ambayo nimetoa na Jux tumefanya muda mrefu, unaona. Na nipo na Jux mara nyingi, lakini niliona baada ya nyimbo fulani ifuate nyimbo fulani. Nimetoka kutoa collab na Lavalava nikafanya tena na Mbosso. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona sasa hivi nafaa hii na Jux. Kwa hiyo inayofuata pia huwezi jua itakuwa ngoma gani, lakini nikuhakikishie tu Mabosi ni ngoma kubwa na kubwa sana, na ndo nimeanza mziki wangu rasmi. Kwa baada ya hapa tegemea ngoma kubwa na collaborations kubwa, kwa sababu collab na mtu kama Diamond, fikiria kwa mfano kama ningeitoa labda mwaka jana, afu sasa hivi angalia upepo ulivyo wa Komasava na mangoma yake mengine ambayo nimeyasikia hajatoka, itakuwaje unafikiri?
Msanii akiwa anarekodi nyimbo mara nyingi huwa wapo ambao wanaamini kwamba hii inakwenda kuwa hit ama hii itakwenda kufanya vizuri kwa ukubwa fulani ama kwa kiasi fulani. Before haujachia project ya Maboss, tuliona the way ambavyo umetease na kusema kwamba hakuna wimbo mkubwa ambao ushawahi kufanya kama huu ambao utakwenda kutoka ambao ni Maboss. Nini kilikuaminisha na kuona kwamba huu ndio wimbo mkubwa tofauti na zote ambazo tayari umeshaziachia?
La kwanza unajua mimi naaminigi kwenye kazi ya mziki, kufanya kazi nzuri. Mziki sio kitu cha kubahatisha. Inahitaji effort, fikra, ubunifu na vitu vingine vingi ambavyo vinachangia teamwork, unaelewa, kutengeneza product nzuri. Kwa hiyo Mabosi kuanzia instrument yake, yani mdundo wa Stukizi alivyotengeneza tu, nikaona hii ina sound hit. Idea, nilivyoshirikiana na Jux na namna ambavyo ameweka nguvu yake mle, naona kabisa hii ngoma inaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo unajua kuna watu wengine, mimi zamani nilipotoa wimbo wangu wa kwanza, kuna mtu ananiambia, mwanangu sema umeibahatisha. Nikamwambia hii mimi sijaibahatisha, nitapiga nyingine. Nilipotoa wimbo wa pili ikawa hivyo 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 hivyo. Kwa sababu wimbo wangu wa kwanza na wa pili nilishirikisha watu. Ya kwanza nilifanya na Aziz, ya pili nikafanya na TID. Jamaa akanitolea tena doubt nyingine, akaniambia, sema hizi kwa sababu nimeshirikisha watu, nikafanya Chafu Pose peke yangu. Ikaenda kuliko nyimbo zingine. Napenda kujipa challenge, mimi naamini katika vitu vyote unavyoviona havitokeagi bahati mbaya. Lazima uwekeze muda, fikra nini. Alafu matokeo kuna mipango ya Mungu pia. Wakati mwingine unaweza ukaona matarajio makubwa lakini sio kama unavyotarajia. Lakini ukifanya kitu kizuri na kikubwa, hata kisipokuwa kikubwa kama vile unavyotaraji, kitakuwa kikubwa kadri Mwenyezi Mungu ambavyo amekibariki.
Kwa hiyo hii ni ngoma kubwa, mimi nilikuwa naiona toka ninavyoisikia. Yani hakuna kitu ambacho kilikuwa kinarudisha nyuma kuona kwamba hii ngoma sio kubwa, wakati ninaiona ni ngoma kali, ina kila kitu, ina deserve kuwa, yani hata isipo hit ndani ya siku moja ita hit ndani ya wiki moja, isipo hit ndani ya wiki moja inaweza hit ndani ya mwaka mmoja, lakini kwa sababu ni kitu kizuri na kitaendelea kusikilizwa. Yeah.
Nakubali. Nenga. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kimezua mambo mengi sana hivi karibuni ni video ambayo uliposti kwenye story yako pamoja na Nandy ikionyesha kama bibie kuna namna na kibendi tena na vitu vingine kama hivyo. So watu wakawa wanasema pengine labda mnatarajia kupata mtoto wa pili ama pengine labda ni video ya zamani. So as long as tuko hapa, tuambie ni mnatarajia kupata mtoto mwingine ama nini ambacho kinaendelea?
Ni video current. Mungu akijalia tunaweza tukabarikiwa kupata mtoto mwingine. Na sio unajua tumeletwa ili tu tuzaliane, si ndio? Na mimi niko kwenye ndoa, kwa hiyo hakuna baya kwenye hilo. Na mara zote nasemaga matarajio yangu ni watoto wengi, yani watoto either 6, 8 au 10. Yeah, Mungu akinibariki, hiyo ndio idadi ambayo mimi natamani kuwa nayo, kwa sababu mimi kwetu tumezaliwa wachache. Yani mimi na kakaangu tuko wawili tu. Na kwa mke wangu kwao wamezaliwa watatu tu, yeye na dada zake wawili. Kwa kwao wako wanawake tupu, kwetu sisi tuko wanaume tupu. Ukijumlisha sisi tukae familia zote, yani wakwe zangu na mimi na wazazi wangu, yani jumlisha baba mama na mtoto wangu na nini, hatufiki labda 12. Umeelewa? Kwa maana wao watano, sisi tuko wanne. Umeona? Labda na nikimuongeza na haya tunakuwa 10, si ndio? 9 10. Kwa hiyo sasa ni kaukoo au ka familia fulani kadogo. Kwa hiyo natamani kuwa na familia kubwa zaidi, kwa sababu mimi naamini kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki nacho au kitu ambacho tunaweza kukiacha kabaki ni kama hivyo familia, jina la ukoo ndio linaweza kuishi. Ya.
Sawa. Kwa kumalizia, video ya Mabosi, labda watu expect video kutoka lini?
Bana, video ya Mabosi bana. Bana, ni tuna changamoto moja sasa hivi, kuna shida sana upatikanaji wa dola na video yake gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tunakusanya dola. Kama mtu ana dola za kutuuzia au kama kuna bilioni na dola za kutosha, tunahitaji dola nyingi sana kwa sababu bajeti ya video ya Mabosi sio mchezo. Sidhani kama kuna video toka Tanzania ipate uhuru imewahi kushtiwa kwa gharama kama video ya Mabosi. Na kama ipo, maybe ni video ya artist wa Kitanzania labda ameshirikiana na wa nje au msanii wa Bongo au ni msanii ambaye tajiri sana labda tuseme, kwa sababu nikikadiria nikitazama hii ni video kubwa sana, alafu iliyofanywa na wasanii wa nyumbani, yani tumeshirikiana na wasanii wa nyumbani. Yeah.
Approximately budget kama shilingi ngapi? Video ngapi?
Itategemea rate tutakayoipata ya dola hiyo siku, ndio tutajua kwa T shillings itakuwa kiasi gani. Lakini pesa nyingi sana ambayo hata ningesema ni bebe kuja nao Wasafi hapa, tungehitaji walinzi wengi na vitu vya kubebea vingi, sio ya kuweka mfukoni na kwenda kwa direct. Yeah.
Bwana Unyama.
Cheers.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.